Tunaenda kujifunza somo la imani na maarifa au faith and understanding, na ni series ambayo tutaenda nayo kwa muda kama wiki 3 mpaka 4. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii nitaanza na msingi. Mara nyingi sana sisi Wakristo tumekuwa na imani sana. Mara nyingi sana sisi Wakristo tumekuwa tuna imani sana. Shida kubwa ambayo inatukabili kama Wakristo, imani yetu haiko kwenye neno la Mungu, ila imani yetu iko kwa watumishi. Na mara nyingi sana Biblia inasema kwamba alaaniwe amtegemeaye mwanadamu. Kwa ukianza kumtegemea mwanadamu kwa kila kitu, Mungu anasema alaaniwe. Kwa sababu kazi ya mtumishi wa Mungu ni kulichukua neno la Mungu na kuliweka ndani yako. Wewe unatakiwa kuliamini hilo neno la Mungu, sio wewe umwamini mtumishi wa. Nitakuonyesha kwa mifano kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani yako unatakiwa kuliamini neno la Mungu na sio mtumishi wa Mungu. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kukuchukua wewe kukupeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukupeleka kwa Yesu kupitia neno lake. Lakini sisi kama Wakristo tumekuwa na changamoto sana sana kuamini watumishi wa Mungu. Tunaenda kuangalia imani ni nini. Waebrania mlango wa 11 mstari ule wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika. Nataka ulipigie neno mstari hilo. Basi imani ni kuwa na hakika. Kama huna uhakika, hiyo sio imani. Kwa mfano, siku ya jana tumetoa matangazo kwenye social network kwamba leo nitasimama mimi, na umetoka huko nyumbani ukasema naenda kwenye ibada na nikimkuta mtumishi Sunbella akaniwekea mkono, shida yangu ya uvimbe itakuwa imekwisha kabisa. Unakuja hapa kwenye ibada, mtumishi wa kwanza anasimama, ghafla inatokea mtumishi Bella ana dharura, kwa amesimama mtumishi John Sembatwa. Lazima uiswitch ile imani yako. Kama hautaiswitch ile imani yako, mtumishi John akija akakuwekea mikono, hautaona chochote kitakachotokea. Hautaona chochote kitakachotokea. Hautaona nguvu za Mungu zozote.
Kwa nini? Kwa sababu imani yako ilikuwa na uhakika wa jambo linalotarajiwa. Kwa hiyo umeondoka nyumbani ukiwa na uhakika, alafu ghafla akapanda mtumishi mwingine. Nisikize kwa makini sana. Unapokuja kanisani, mtumishi yoyote anayepanda kwenye ile madhabahu, jua kwamba Mungu ana kitu na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa mtumishi ana kitu na mimi.
Mtumishi yoyote anayepanda kwenye hiyo madhabahu, jua kabisa.
Usiwe ni mtoto wa John, usiwe ni mtoto wa Sunbella. Mtumishi yoyote anayepanda kwenye hiyo madhabahu, jua kabisa ana kitu na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumwangalie yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu kwenye Biblia. Yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu akasema, nikienda nikagusa pindo la vazi la Bwana, na mimi nitakuwa nani? Nitakuwa huru. Nikienda nikagusa. Manake alikuwa na hiyo hakika kwamba nitakapoenda nikagusa pindo la vazi la Yesu, damu yangu yote itakauka. Amekuja paka kwenye ule mkutano, amekuta kuna maelfu ya watu. Kama kina Pita wangekuwa wamemzuia Yesu asiweze hata kumgusa, yule mwanamke angekuwa hajapona. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uhakika vazi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pindo la vazi la Bwana. Kwa hiyo angekuja akamkuta Petro pale, asingepona. Lakini akamkuta Yesu. Na alivyomkuta Yesu akahakikisha anatafuta upenyo mpaka akagusa vazi la pindo la Bwana. Sasa nisikize kwa makini. Kama Yesu angeamua kumwekea mkono, yule mwanamke asingepona. Unanielewa eh? Kwa sababu ndani yake alikuwa anajua kabisa, nitahakikisha ninagusa pindo la vazi la Yesu, na nikigusa tu hilo pindo, damu yangu yote itakauka. Kwa akaja akagusa pindo la vazi la Yesu, damu yake kweli ikakauka. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo imani ni juu ya uhakika. Una uhakika na kitu gani? Kuna tofauti ya kuwa na uhakika na kuwa na tumaini. Tutaelezea huko mbele. Imani ni kuwa na uhakika. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee kusoma neno. Warumi mlango wa 10 mstari wa 17. Imani chanzo chake ni nini?
Kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Biblia inaongea zaidi. Kusikia kitu gani sasa? Anasema na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa lazima ukasikie, na utakachokisikia ni lazima liwe neno la nani? La Kristo. Hata ukienda sehemu ina miujiza mikubwa sana, lazima usikilize neno la nani? La Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wakaka watatu. Simama hapa kwenye ngazi ya pili. Simama hapa kwenye ngazi ya pili. Simama kwenye ngazi ya pili. Ninaomba wadada watatu waje na viti vyao. Vigeukie huku. Ka. Ka. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuna watumishi watatu wenye makanisa matatu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ana kanisa lake, huyu ana kanisa lake, na huyu hapa ana kanisa lake. Kuna kitu ambacho kinatokea kwa huyu mtumishi wa kwanza. Huyu mtumishi wa kwanza anafundisha neno la Mungu. Anafundisha ahadi za Mungu. Anaweza akawa anafanya miujiza mingi, lakini yote imebase kwenye neno la Mungu. Hawa wote ni waumini. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize kwa makini sana, utanielewa vizuri sana. Hawa wote ni nani? Kwa huyu hapa kitu anachokifanya ni kuliachilia lile neno la Mungu alilonalo kwa ajili ya huyu muumini. Lakini pia huyu hapa naye ameitwa na Mungu. Kaitwa na Mungu kabisa, na wito mkuu kabisa. Kazi yake yeye ana demonstrate faith iliyoko ndani yake. Anaifanyia kazi imani iliyoko ndani yake. Na akisha demonstrate hiyo imani, anaweza kumpa huyu labda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akampa prophecy. Akamwelezea paka kiatu cha namba ya kiatu anachokivaa. Akamwelezea paka nywele.
Anazo kiasi gani? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ana demonstrate your faith. Na huyu huku ana demonstrate your faith, lakini hiyo faith anahakikisha analitoa lile neno la Mungu. Changamoto kubwa alionayo huyu, kila kidemonstrate your faith, akimwombea mtu muujiza ukifanyika, wale watu hawamuoni yeye kafanya, hawamuoni Yesu kafanya, ila wanamuona yeye. Kwa kuna waumini wanajenga imani juu ya kwake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila atakachokuwa anakifanya, waumini watakuwa wanajenga, kumbe baba ndo anachokifanya. Imani yao kwa Yesu haiko tena, ila imani kwa huyu mtumishi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtumishi hana shida yoyote kwa sababu ana demonstrate faith. Na hiyo imani iliyoko ndani yake ndio inakuwa matokeo kwa hawa waumini. Lakini hawapi neno la Mungu. Lakini ukija kwenye eneo la miujiza, anafanya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa huyu hapa. Huyu mtumishi kaganga njaa huko, akaona sehemu ambayo kuna fedha ni kwenye kumtumikia Mungu. Sio kwa maana mashetani, Kwa anafanya vitu kwa maigizo. Nilikuwa naongea na muumini wetu mmoja, alikuwa ametoka kwenye kanisa moja. Akasema kwamba huyo mtumishi alikuwa anawaita. Sasa ni huyu hapa, si ndio eh? Ni Devi. Alikuwa anawaita. Na akiwaita anawaeleza kweli, anamwambia bwana, kuna watumishi wengine wakubwa ni wa Mungu kabisa. Ila sisi tunatakiwa kuweka jitihada. Kwa hiyo anawaambia sasa, kesho ni Jumapili. Kwa hiyo nataka kila mtu amchukue mtu mmoja aje naye hapa kanisani. Na huyo mtu mmoja kisha unamtoa mbali sana kama Kibaha. Kitu cha kwanza unachokifanya, unazijua Sanvita? Ngapi unazijua Sanvita? Ni juisi fulani hivi. Nyekundu, nyekundu sana. Kwa hiyo huyo mtu anakuja, wanamleta ofisini. Anaambiwa kwamba utanyweshwa hiyo juisi. Tukishaanza maombezi, utanyweshwa hiyo juisi. Alafu utakuwa kwenye eneo la ibada. Wakati mimi nikisema tapika, wewe unaanza kutapika. Akaniambia kwamba kuna wengine paka wanapewa viwembe. Inategemea sana dau lako litakuwaje.
Kwa hiyo ukipewa Sanvita dau lako la kuwa chini kidogo. Ukipewa kiwembe dau lako la kuwa, na mnatakiwa muwe mmewatoa mbali. Kwa huyu Devi anamwombea mtu, labda kaka kaja hapo anamwambia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tapika sasa. Huyo mtu anaanza kutoa. Waumini wanaanza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Waumini wanaanza kushangaa. Akaniambia kwamba wakati mwingine kunakuwa kuna watu ambao wamekaa, wameketi kwenye viti. Ukija kama muumini mpya, ataanza kukusimulia yeye kwamba Mungu wa baba yetu Devi, nilikuja hapa nilikuwa na shida, nilikuwa na madeni kweli kweli, lakini madeni yote yamefanyaje? Yameisha. Wewe umekuja kwa ajili ya nini? Anaanza kukusimulia sasa naye. Yaani mimi mume wangu anaitwa Ali, siku 4 hajaja nyumbani. Anayachukua yale maneno, anaondoka, anaenda kumpa mtumishi. I'm telling you the truth. Anaenda kumpa mtumishi. Na mtumishi akija madhabahuni, kitu cha kwanza kikifanya, can I prophesy? Anamuita huyo dada, anambia nataka kuongea na wewe. Yes, prophesy. Na hao mashabiki wanakuwa Can I prophesy? Prophesy. Akamwambia, ninaona jina. Dada anachukua, Ali, Ali. Yes. Ali ni nani? Ambaye ni mume wangu. Namuona hajaja kwako siku 4. Analala nje. Mama chini pale. Anambia basi kuanzia sasa huyo Ali atakuwa anakuja nyumbani kwako. Amen, amen. Mnamshukuru Mungu, mnaondoka. Ukiangalia watumishi wote watatu, kuna huyu wa kwanza analiachilia neno la Mungu, analiachilia ahadi za Mungu. Ukimwangalia huyu wa pili ana demonstrate faith. Na ukimwangalia huyu wa tatu David, manake ni janja janja. Sasa kuwa na uhakika kabisa, huyu mtumishi wa kwanza kwa huyu muumini kuna kitu kitaanza kujengeka kwa sababu ya neno la Mungu ambalo kila wakati analipokea. Huyu anaweza kama anafanya miujiza, lakini miujiza yote anaiangalia kutokana na neno la Mungu. Kwa kitu ambacho kitatokea kwake, huyu muumini ataanza kujengeka. Na akianza kujengeka huyu muumini, kuna kitu kitatokea ndani yake. Sasa nampa zawadi ya cheki, sawa eh? Kwa hiyo huyu muumini atakuwa na hiyo cheki. Umenielewa eh? Nisikize kwa makini utanielewa. Atakuwa na hiyo cheki. Geukia kiti hivi. Huyu muumini wa pili Akiwa anaendelea kulisikiliza neno, akiwa anaendelea kupata miujiza, prophecy na kila kitu, atakuwa hana neno la Mungu. Kwa kitu atakachokuwa nacho ni tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho atakuwa nacho ni tumaini. Kwa sababu baba yake anafanya hivyo vitu. Kwa atamchukua baba yake. Lakini huyu wa kwenye miujiza feki, kwa sababu hakuna chochote alichokipata, kwa naye atageukia huku, lakini hana kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huyu nimempa cheki, mtumishi kampa cheki kupitia neno la Mungu, sawa eh? Huyu anatumaini na huyu hana kitu chochote. Kwa mfano, hawa wakitoka hapa wanatakiwa kalipe vikoba. Wote watatu wanatakiwa kalipe vikoba. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye yuko benki. Kaa kwa hapo. Afa, njoo hapo. Wewe ndo benki manager wetu. Ah, kumbe kweli, kumbe uko benki. Kaa hapo. Nisikilize kwa makini. Yamkini ni kama leo ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo Jumatatu anatakiwa kwenda benki. Kwa kitu cha msingi anachokuwa nacho huyu ni kuilinda ile imani alionayo. Ni kuilinda ile hakika alionayo. Maana ndo kashaipata hiyo hakika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema imani ilikuwa na hakika. Kwa hiyo yeye kapata hiyo hakika. Kaipata hiyo hakika kupitia nani? Kupitia mtumishi wa Mungu. Kwa atatakiwa kuilinda, atatakiwa kuilinda, atatakiwa kuilinda mpaka itakapofika kesho. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna vitu huwa vinaanza kutokea sasa kwa sababu ya kitu kimoja. Ndani yake amepokea imani, amepokea hilo neno la Mungu. Kwa kitu ambacho shetani ataanza kukifanya ni kutaka kuiharibu imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Andika kitu kimojawapo ambacho shetani atakitaka ni kuiharibu imani yake. Kwa huyu dada, kwa sababu leo ni Jumapili na benki wanafungua Jumatatu asubuhi labda saa 4, ni lazima ajue namna gani ataitunza imani yake. Na kitu cha kwanza ambacho shetani anakuja kuharibu, huwa hamharibu mwili wake, anagusa kwanza imani yake. Anagusa kwanza hakika. Si mnanielewa?
Na kitu cha pili ambacho kitatokea, mazingira yatainuka juu yake. Kwa kama shetani hajamgusa, basi kuna mazingira yatainuka juu yake. Ndio maana kuna wengine wakishapokea hiyo cheki, wakishapokea hiyo hakika, wanarudi nyumbani wanaweka kwenye drawer. Hiyo hakika haipo ndani yao tena. Lakini kuna huyu mtu wa pili. Shetani akija kumuona huyu, atamwona na nini? Ana nini? Tumaini. Shetani hatagusa hilo tumaini kwa sababu hana hakika. Kwa ana tumaini tu. Kwa hiyo shetani wala hana shida. Hata mazingira hayatagusa hilo tumaini. Ukija hapa sasa, shetani hana namna ya kugusa hapa, wala hata mazingira hayana namna, sababu huyu mtu hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuuliza, kati ya hawa watatu wewe uko wapi? Tunasema hapa eh? Kati ya hawa watatu wewe uko sehemu gani? Uko hapa, unayo hiyo hakika juu ya jambo ambalo linatarajiwa, unayo hiyo hakika, au unao tumaini, au ndo huna chochote? Sasa sikiliza, huyu atatoka hapa, imeshakuwa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja benki. Njoo, simama hapa. Na huyu atakuja benki. Simama hapa. Na huyu atakuja benki, kwa sababu anatakiwa kulipa marejesho. Ndani yake huyu ana cheki. Labda tuseme hii ni benki ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hapa ana cheki. Akija akaileta hapa, huyu hapa atachukua, alafu atampa cash. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, siku zote imani haipelekwi na sympathy. Imani haipelekwi na mtu kulia sana mbele za Mungu. Imani ni lazima uwe na neno. Sasa nisikilize. Huyu mtu akiwa hapa, huyu alikuwa na demonstrate sana faith. Vinatokea vitu vingi sana. Lakini akiondoka hapa, akija benki, ile imani yake yote itakuwa kwa yule. Kwa huku atakuwa hana chochote, analo tu tumaini. Swali la kujiuliza, hilo tumaini utaweza kulipeleka benki? Eh? Lakini huyu hapa ana cheki, ana uwezo wa kuipeleka benki, akahesabiwa hela, Alafu akapewa hizo hela akawa nazo. Lakini huyu hapa hana chochote. Kwa hata akienda benki watamuuliza unataka ni kitu gani? Una cheki? Sina. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao huwa tunaenda kwenye ufalme wa Mungu, lakini kitu Mungu anachokiangalia ni ile hakika ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatarajii mtu ukienda mbele zake una sympathy tu, unajisikia huruma. Mungu kitu anachokitambua ni cheki. Sasa nisikilize, kwa sababu ile checkbook ilipelekwa kwa mtumishi, na mtumishi ndo akaitoa ile cheki, huyu ndo akaja nayo. Kwa huyu hapa ana uhakika wa ile cheki aliyoitoa ndio cheki atakayorudisha. Si mnanielewa? Lakini hawa hapa hana cheki, hana chochote, anatumaini tu. Na kwenye maombi anasema kama baba yetu alivyo fulani, ninaomba ukajitukuze. Hakuna kitu kama hicho kitakachotokea. Na huyu huku ndo subutu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nisomee mstari wa Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Sikiliza. Huyu hapa alikuwa na uhakika kwamba nikienda benki nitaenda kupata pesa, si ndio? Ingawa hana pesa, ila alikuwa na uhakika kwamba akienda ataenda kupata nini? Pesa. Kwa alikuwa na uhakika kwamba nikienda benki, nikimpa hiyo cheki, yule bank teller atanipa cash, na hizo cash nitakuwa nazo. Kwa kitu ambacho hana mkononi, ana uhakika akifika benki, akimpa hiyo cheki, huyu kaka aliyoko benki atampa kitu ambacho ni halisi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa wengine wote hawawezi. Ndio maana siku zote mnapokuwa kanisani, kuna watu ambao wanaenda wanaomba na cheki, wana cheki buku yao. Lakini kuna watu wanaomba wanatumaini tu. Kuna watu wanaomba wako kavu kavu. Na wote wanaomba. Kitu Mungu anachokifanya, anampa kwanza ili wacheki. Hawa wengine wote anawaambia, unatakiwa kurudi kwa mtumishi wako ili mtumishi wako akupe hakika. Sasa huyu huku labda Mungu amfunulie tu, atoke huku arudi huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari wa 11 mstari wa kwanza.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya kuwa na hakika, amekuja hapa benki. Benki kampa cash, akawa na uhakika na jambo ambalo alikuwa halitarajii, lakini sasa analiona. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wakati wowote ule ni lazima uwe na hakika juu ya jambo ambalo unataka kulifanya.
Ndio maana kuna watu wengine wanakuja wananiambia kitu, wananiambia kwamba nilikuwa nimepata encounter na Mungu akasema juu ya hichi na hichi na hichi. Kitu ambacho waga namuuliza, una neno? Kwa sababu Mungu hawezi kufanya neno lolote pasipokuwa na nini? Namuulizaga, una neno? Jina la Bwana libarikiwe. Naweza kurudi. Wangapi wanabarikiwa? Kwa hiyo kitu cha msingi sana ambacho mtu yoyote lazima awe nacho ni juu ya uhakika. Geukie jirani yako muulize, una uhakika au unatumaini? Nakumbuka kipindi niko form 4, kwa kuna kijana mmoja yuko form 6 alikuja na passport kipindi kile, akatuambia kwamba mtumishi kaniita kuwa mtumishi wa kimataifa. Tulikuwa tukiona ile passport tulikuwa tunaitamani. Sema nitakuwa naenda sehemu tofauti tofauti kuhubiri neno la Mungu. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia yuko Nachingwea. Ana kanisa tu kadogo. Yuko Nachingwea. Na waga nawasiliana naye mara kwa mara. Na vipi mtumishi? Umeenda wajua? Hapana. Kwa nini? Ndani yake alikuwa hana hiyo hakika. Ndani yake alikuwa na hizo perception tu. Kama mimi nikija nitakuwa mtumishi wa kimataifa. Akawa naliongelea hilo. Lakini mpaka leo yuko Nachingwea. Kwa kitu cha msingi ambacho unatakiwa kuwa nacho ni juu ya hakika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea mbele kidogo. Tunaingia kwenye eneo la understanding. Kuwa na imani tu hakutoshi. Ila ni lazima ukawe na imani na uelewa juu ya hiyo imani. Na ni vizuri sana hivi vitu hata kwenye deliverance watu wakavijua. Nilishakwambia siku zote, ukiwa kwenye deliverance unatakiwa kujua mambo matatu. Kitu cha kwanza, nini kilichoingia ndani yangu? Lazima ujue hilo, kama ni mzimu, kama ni jini mahaba, kama ni kitu chochote kilichoingia ndani yako ni kitu gani? Unatakiwa ukijue. Namba mbili, chanzo cha kuingia. Kwa nini huyu mtu kaingia ndani yangu?
Chanzo ni nini? Na namba tatu, anatakiwa atolewaje? Hivyo ni vitu vitatu vya msingi sana. Wewe nikuulize swali, swali rahisi tu. Huduma yetu na miaka mingapi toka tumeanza Luther House? Miaka 9. Sawa eh? Kuna watu wako hapa ndani ya miaka 9 bado wanatolewa hayo mapepo. Toka tumeanza huduma, nakwambia kitu frankly kabisa. Toka tumeanza huduma mpaka jana. Jana siku ya Ijumaa eh? Jumamosi. Mpaka jana. Mtumishi jana alikuwa anafagia fagia. Mpaka jana unatolewa hayo mapepo. Jua kabisa haujazingatia hivi vitu vitatu. Na kama haujazingatia hivyo vitu vitatu, utaendelea kutolewa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kujiuliza ni kwamba toka miaka 9 yote huwa unatolewa mapepo. Yaani unatolewa mapepo kuanzia la kwanza mpaka umemaliza la 7. Umemaliza la 7 ukaenda mpaka form 4. Bado unatolewa mapepo. Haiwezekani. Kuna kitu utakuwa hujakigundua hapo. Na nisikilize, sisi watumishi kazi yetu kubwa ni kukuombea wewe upone. Kazi yako wewe ni kujua kwa nini huyu spirit kaingia ndani yangu, anatokaje tokaje humu ndani. Ukishavifahamu hivyo vitu vitatu, deliverance yako inakuwa smooth. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuelezea maana ya uelewa. Amen. Nisomee Mwanzo 15, 13, 15 mstari wa 13 mpaka 15.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 13 mpaka wa 15. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
Rudia tena mstari.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 13 mpaka wa 15. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alikuwa ametoa sadaka, akapitiwa na usingizi. Bwana akaja katika ndoto, akamweleza, akamwambia hivi. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Hiyo 400 ipigie mstari. So hayo ni maneno kutoka kwa Mungu, sio kutoka kwa nabii, kutoka kwa Mungu. Na Mungu siku zote anachokisema kinakuwa, si ndio? Kwa hiyo akaambia uzao wako utaenda kutumikia kwa umri wa muda wa miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia baada ya hapo mtatoka, na mkitoka mtatoka mkiwa na mali nyingi. Lakini kitu kimoja anachomwambia Ibrahimu, uzao wako lazima ukae kwa muda wa miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende tukaone walikaaje Misri. Kutoka mlango wa 12 mlango wa 40 mpaka 41. Muda wangu umeisha. Kutoka 12 40 mpaka 41.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 40 mpaka 41. Basi wana wa Israel kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri.
Rudie tena mstari.
Basi wana wa Israel kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430.
Subiri hapo. Biblia inasema hivi, basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Lakini kwenye Mwanzo Mungu kashamwambia Abraham watakaa kwa muda wa miaka 400. Kwa nini hapa anasema kwamba kukaa kwa wana wa Israeli walikaa kwa muda wa miaka 430? Nini kilichotokea? Kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye maisha yako. Ukijiangalia unaona deliverance yako imechukua muda mwingi sana. Kwa nini hicho kitu kinatokea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hicho kitu kinatokea? Mungu kashasema, kamwambia Abraham tena katika ndoto kwamba uzao wako utakaa kwa muda wa miaka 400. Lakini hapa ukija kwenye Kutoka anasema kwamba uzao wake umekaa kwa muda wa miaka 400 na ngapi? Na 30. Issue ilikuwa ni nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Nitakuelezea kitu ambacho kitakushangaza sana. Ili kujua jibu lazima tuende kwenye Agano Jipya. Na tunakutana na mtu anaitwa Stephen au Stefano. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 23 mpaka 30.
Amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 23 mpaka wa 30. Umri wake ulipopata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake Waisraeli. Akamwona mmoja akidhulumiwa, akamtetea. Akamlipia kisasi yule aliyekuwa akionewa, akampiga huyo Misri. Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha akisema, enyi bwana zangu, ninyi ni ndugu, mbona mnadhulumiana? Lakini yeye aliyemdhulumu mwenzie akamsukuma mbali akisema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri jana? Musa akakimbia kwa neno hilo, akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midiani, akazaa wana wawili huko. Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai, katika mwali wa moto kijitini.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Kipindi ambacho Mungu alikuwa anataka kuwatoa wana wa Israeli, walikuwa wamekaa kwa muda wa miaka 390. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kipindi ambacho Mungu alikuwa anataka kuwatoa wana wa Israeli. Walikuwa wamekaa kipindi cha muda wa miaka 390. Mungu akamuibua Musa huko alikokuwa. So, angalia. Umri wake ulipopata kama miaka 40, akaazimia moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake Waisraeli. Akamwona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa anaonewa, akampiga huyo Misri. Ona kilichotokea hapo. Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake. Umeelewa hapo? Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba ndugu zake nao watajua kwamba kwa kipindi hicho cha miaka 390 Mungu ndo kamuibua Musa akiwa na umri wa miaka 40 kwamba aje awatoe wana wa Israeli. Mungu alijua kwamba wakikaa miaka 400 itakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaona Musa akiwa na miaka 40 akampa nafasi. Na Biblia inasema wale ndugu zake walidhani ya kwamba ndugu zake watafahamu. Manake ni uelewa. Watafahamu ya kwamba Musa anatakiwa kututoa sisi. Lakini hawakujua kwamba Musa anatakiwa kuwatoa wana wa Israeli. Kwa kitu kilichotokea kwa Musa, Musa aliamua kukimbia kwenda Midian. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa wakwe zake. Na akiwa huko akazaa na watoto. Biblia inasema miaka 40 ilipokwisha, Musa ndo akarudi kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli. Miaka 390 ongeza 40 inakuwa mingapi? 430.
Ndio maana kwenye Biblia inasema walikaa kwa muda wa miaka 430. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuwa na uelewa. Sijui kama umenielewa. Kwa siku zote tunakaa kwenye deliverance ya muda mrefu kwa sababu tu hatuna nini?
Uelewa.
Wewe nikwambie. Kwa mfano kwenye ibada ya prophetic, sawa eh? Mimi ninapokuja mbele ya mtu, sijui unauelewa kiasi gani, si ndio eh? Mimi nikija mbele yako ninaiona spirit ulionayo wewe ndani yako. Na ninaamuru hiyo spirit ikakutoka, inakutoka. Hiyo spirit ikisha kutoka, ni kazi yako wewe kujua ni namna gani ufanye ile hiyo spirit isirudi ndani. Ukija Jumamosi, Juma ijayo, nikipita nikiiona nitakwambia. Si umenielewa? Kwa sababu kuna watu wengi. Ni kazi yako wewe kujua kwamba nilikuwa na hiyo spirit na sasa hivi imetoka, natakiwa kufanya nini? Kwa sababu ya kutokuwa na uelewa wa wana wa Israeli, waliamua kukaa kwenye kifungo kwa muda wa miaka 400 na ngapi? Na 30. Musa akatoka akaenda akazaa na watoto. Bwana ndo akaamua kumtokea kwenye kile kichaka cha moto. Kile kichaka cha moto ilikuwa ni awamu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanzoni alishaweka hiyo kitu ndani ya Musa, naye akainuka awaue wa Misri. Lakini ndugu zake, Biblia inasema ndugu zake hawakuelewa ni kitu gani Musa alikuwa anakifanya. I'm telling you the truth. Leo nimekufundisha kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mara nyingi sana kutokuelewa kwako ndio kunaleta utumwa wako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mwambie Mungu kwamba natakiwa kuielewa imani. Mgeukie jirani yako mwambie unatakiwa kuielewa imani. Mgeukie na nyuma yako mwambie unatakiwa kuielewa imani. Anasemaje? Kwa haya uliyoyasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaenda na series ya imani. Jina la Bwana libarikiwe. Na unajua nitakuwa nafundisha zaidi, wala sita demonstrate power. Kwa hiyo wanaopenda watakuja. Wanaotaka miujiza watasubiria kwanza. Tukimaliza hii series wenyewe wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa sababu inadili na ufahamu. Nimekufundisha kwa habari ya Musa na wana wa Israeli. Nitakufundisha kwa habari ya mwingine ambaye miaka ilifupishwa. Sio miaka iliongezwa, kuna miaka ilifupishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Simama hapo ulipo. Waimbaji naomba huko mbele.
Nataka tuimbe ile nyimbo hatua, hatua, hatua moja zaidi.
Moja zaidi.
Tusimame.
Mwokozi, nipe hatua
Hebu mwambie Mungu akupe hiyo hatua. Hatua kwenye uelewa.
moja zaidi, ima hatua, hatua, hatua moja zaidi.
Hatua kwenye uelewa.
Mwokozi, nipe hatua, we Baba zaidi. Tuimbe tena hatua, hatua zaidi na zaidi, moja zaidi.
Yes.
Oh, Mwokozi, Mwokozi, yeah, moja, yeah, Mwokozi, unipe moja zaidi, zaidi, zaidi. Yeah, Mwokozi, unipe hatua moja zaidi, moja zaidi, moja zaidi.
Hebu mwambie Bwana hatua, hatua, hatua.
Yeah, Mwokozi, moja zaidi, zaidi.
Natamani kuwa na hatua.
Come on for the last time. Yeah, Mwokozi, nipe hatua. Oh.
Hebu nenda mbele za Mungu. Kwambie Mungu, nahitaji hatua ya kuelewa. Nahitaji understanding. Nahitaji kuelewa habari ya faith. Nenda mbele za Mungu. Ukimwambia Mungu, wana wa Israeli walikaa miaka 430. Lakini Mungu ulishawainulia mtu ili wakae kwa muda wa miaka 380. Yes, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho unakifanya kwa ajili ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya kutufunulia haya mafunuo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ukatusaidie Bwana, tukaelewe, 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 tukaelewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ukatueleweshe Bwana, ukatueleweshe Bwana namna ambavyo faith inafanya kazi. Rako sete kerabasaka raba rabasata karabasaka rakasaka rabasaka.
Endelea kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu akupe maarifa zaidi. Mwambie Mungu akupe maarifa zaidi ya kwamba hii series isikuache kama ulivyokuja. Mwambie Mungu akusaidie, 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 akusaidie. In the mighty